Shalom shalom, mimi ni Apostle Mtalemwa, niko eneo hili la maombi maalum kabisa kukuombea wewe ambaye unajiandaa na ibada ya Ijumaa ambao ni mkesha wa watu wote. Nisikilize kwa makini, ninao maelezo mafupi na machache, tukiwa tumebakiza masaa machache kwa siku hii ambayo ni siku kubwa, siku ya Ijumaa. Ikumbukwe nimekuwa nikitangaza na makanisa yetu yote yamekuwa yakitangaza hili, wengine mmesikia kwa njia ya mitandao, wengine kwa njia ya redio, wengine makanisani, kwenye makanisa yetu. Ni kwamba Mungu ameniagiza niandae ibada kubwa sana ya kadi za kinabii siku ya Ijumaa ya tarehe 7 hapa Dar es Salaam, katika kanisa letu la Makongo Juu, Dar es Salaam. Lengo la ibada hii ni kuwafikia watu wa mikoani, kwa maana watu wa Dar es Salaam wamepata neema. Kwa mara mbili nimewapatia kadi za kinabii. Shuhuda ni nyingi, ni nyingi, na baadhi ya shuhuda tumezipost kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha matendo makubwa ambayo Mungu ameyafanya kupitia kadi za kinabii. Wengi wanajiuliza kadi za kinabii ni nini? Unaweza kwenda YouTube yangu ambayo ina jina la Apostle Mtalemwa Bushiri, ukaangalia somo nililoliandika kadi za kinabii, ukajifunza nini maana ya kadi za kinabii. Lakini vile vile utakapokuwa unajiandaa kuja, kwa wale ambao wako mikoani, napenda kukusihi kuwahi, kwa sababu mkesha wetu unaanza saa 12 jioni Ijumaa siku ya tarehe 7 na tunamaliza asubuhi. Kwa hiyo unaweza ukaja ukalala kanisani, asubuhi ukaamka ukaenda zako mkoani na ukarudi bila gharama yote ya kutafuta guest ama hoteli ya kulala. Lakini kwa wale wakazi wa Dar es Salaam ambao hauna kadi ya kinabii, pia ninyi sijawacha nyuma. Ninyi wakazi wa Dar es Salaam, kama huna kadi ya kinabii, sijawahi kukupatia kadi ya kinabii, na wewe unaruhusiwa kuja usiku huo wa mkesha wa kadi za kinabii. Kama ni mkazi wa Dar es Salaam, tupigie kwa namba hizo unazoziona hapo juu. Zile namba za hapo juu ni maalum kwa ajili ya wakazi wa Dar es Salaam. Tupigie kwa namba hizo, tutakupa maelekezo. Lakini kwa wale wa mikoani, kuna namba zinazopita chini ya skrini yako. Hizo namba zinazotembea chini ya skrini yako, angalia mkoa wako ni mkoa gani. Kila mkoa tumeweka namba hapo, na namba hiyo ni ya mchungaji aliye katika mkoa huo. Huyo mchungaji atapokea simu yako na atakuelekeza vizuri jinsi ya kufika Makongo Juu. Lakini vile vile hawa watu wa mikoani wameandaa mabasi ya pamoja ya kuja, wameandaa usafiri wa pamoja wa kuja. Kwa hiyo wanaweza kukusaidia na wewe ukawa ni miongoni mwa wale ambao utakuja pamoja, kuliko kujilipia nauli mwenyewe na kuja mwenyewe, ila utatoa kiasi kidogo katika usafiri ulioandaa ili uje na timu. Hii itakusaidia vizuri kwamba ufike kanisani bila kuchelewa, lakini ufike kanisani bila kuuliza ukifika Dar es Salaam. Mungu akubariki sana. Mwisho napenda kueleza kwamba kadi hizi hazitolewi kwa pesa yoyote. Asitokee mtu yoyote akwambia kuna kadi inauzwa naomba nikuuzie. Kadi hizi ni bure kabisa, zina maneno ya kinabii ambayo Mungu amenituma niandike, na ukifika nitajua wewe nikupe neno gani. Sio kwamba neno utakalolipata kila mtu amepata hilo, hapana. Wewe ukifika tu Dar es Salaam kwenye ibada siku hiyo, kwa uwezo wa Mungu mimi nitajua nikupatie kadi gani ya maisha yako, na hakika ukifungua utakuta inahusiana na maisha yako na kila kilichoandikwa kitatimia. Baada ya kusema hayo, ninapenda kuombea wote mnaotoka mikoani, Mungu awafunike, Mungu awahifadhi. Vile vile na wale walio Dar es Salaam ambao hawajawahi kupata kadi za kinabii, nanyi pia nawaombea usikose mkesha huu. Kumbuka hii ni mara ya mwisho kwa mwaka huu napotoa kadi za kinabii. Ukikosa muda huu hautapata kadi mahali kokote. Naendelea kukuombea katika maombi haya nikiwa katika eneo hili la msitu maalum, nimejitoa kwa ajili ya kukuombea wewe unayekuja. Mungu hatakuacha mwaka huu. Huu ni mwaka wako, usikate tamaa, na huu ni mwaka wa kuinuka zaidi. Mungu akubariki. Shalom.
Hello, banana no se banana na go de